Umekuwa ukiona nafasi, yani ukiona fursa unaichangamkia. Uzuri ni kwamba kila kitu ambacho ulikuwa ukikitafuta ulikuwa unakuja unafanikiwa nacho, haijalishi utapitia magumu kiasi gani. Kwa vijana ambao wanatazama sasa hivi, nafasi hii ambayo wameipata mwaka huu ya msimu wa 12 wa BSS, unawaambia nini?
Nitakachowaambia ni waige mifano kama ya Ommy, Dimpoz, Master Jay, lakini hasa Rita Paulsen, kwa sababu yeye anasimama kama mwanamke na entertainment industry kwa mfano sio rahisi sana kwa wanawake, lakini yeye ni tafsiri njema ya kwamba ukiwa na focus, determination na ukimaanisha unaweza kufika sehemu ambayo unaweza kufika.
Oh yeah.
Ukimwangalia Rita Paulsen ni watu ambao wameleta mapinduzi kwenye masuala ya production.
Yeah.
Kwa hiyo jiangalie
Very true.
unaweza kuleta mapinduzi gani kwenye tasnia ambayo unailenga. Na ukitaka kuleta mapinduzi ujue it's not going to be easy. Kuna saa utalia, utatoka jasho, kuna nyakati ambazo kile ambacho unakiona hakitakwenda kile vile unavyofikiria. Lakini ukiona mifano ya watu ambao wamefanya vitu vikubwa hapa hapa nchini, ikutie moyo kwamba ukipersist utafanikiwa, uta break through.
Yeah.
Na hii ni kwa vijana. Vijana siku hizi wanapenda vitu kidogo faster. Yani
Shortcut, kitonga.
kitonga haiwezekani, yani mteremko. Yani unajua kuna gestation period, sio?
Kamseleleko.
Kuna kipindi ambacho lazima tukipitie. Unapanda mbegu, mbegu ipaliliwe, imwagiwe maji. Sasa kutegemea na ile mbegu inabidi izalishe nini, ile period sasa inaweza kuwa fupi, ndefu, lakini lazima upitie kipindi fulani cha kuokwa. Sisi tuko leo hivi, lakini tuna miaka kama 10 hivi ya kutengenezwa ili kufikia hapa tulipo.
Yeah.
So you have to appreciate the process.
That's so powerful. That's so powerful.
Yani lazima appreciate the process.
I buy that.
Lazima appreciate the process na ukubali kujifunza pia.
I buy that.
Kubali kujifunza na uheshimu. Mimi kikubwa uheshimu watu. Nakumbuka kuna incidents moja tulipishana na Madam Rita. Alitaka niende kwenye rehearsals, alafu haikuwa kwenye ratiba yangu. Nikafika the other day, she was very mkali, kwa mkali kweli kweli. Lakini nikamwambia hukuniambia, hukuniandaa na mimi nilikuwa na vitu vingine. Umeelewa? Lakini nilivyomaliza, nakumbuka nilivyomaliza kurecord, tumemaliza finals, nirudi ofisini kwake, nikakupa champagne na flowers. Ilikuwa nadhani wine na flowers ku show appreciation. Vijana wengi siku hizi wakisaidiwa wanasahau. Yani wanaona kwanza they feel entitled kwamba wana haki.
Very bad. Entitled. Wana haki. Yeah. Yani ni wana haki.
Angeweza kumchagua mtu yoyote yule, lakini ilitokea tu bahati nikachaguliwa mimi. Kwa hiyo you have to show appreciation. Don't feel entitled.
Yeah.
Work, hustle, put God first, be persistent, be consistent. Mambo yata happen.
I like that.
Yes.
So wise, so powerful. Nadhani washiriki ambao wanatamani kushiriki mwaka huu hapa, kuna somo kubwa hapa umelipata kutoka kwa mheshimiwa. Vijana wa Temeke, najua Temeke pia imekuwa ni moja kati ya eneo ambapo tumeweza kupata majina mengi makubwa kwenye Bongo Flava.
Sana.
My brother anafahamu Temeke imetoa majina mengi.
Tunasema Temeke ni hub, eh?
Haijalishi yeye ni hub.
Ni hub ya sanaa, michezo.
Yeye maeneo yote. Una mpango vipi wa kuja kusaidia talent, vipaji ambavyo vipo huko
Yes. Nadhani mwezi wa 10 kuna kitu tuta roll out kwa ajili ya vijana na tutawaalika hata nyinyi ya mwezi kushiriki.
mwezi ujao, ya?
Kikubwa vijana ndio wako wengi zaidi Temeke, na ni lazima tuweze kushirikiana na vijana, tuwape nafasi vijana, lakini sio kuwapa tu nafasi, tuone jinsi gani wanaweza wakachangia kwenye uzalishaji wa masuala mbalimbali kwenye nchi yetu.
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo ni ajenda ambayo ipo, niseme tu ni ajenda ya kudumu, kwamba lazima kwenye kila kitu tunachokifanya tuone kijana anasomeka vipi kwenye ile ajenda ili asiachwe nyuma, na hasa kwa sababu sisi ni viongozi ambao Mheshimiwa Rais ametuamini, ambao ni vijana.
Oh yeah.
Mimi naamini it's a disservice kuwa kiongozi kijana alafu ukashindwa kuwasemea, kuwatetea na kuwainua vijana wenzako. Ndio maana kokote pale mimi nakoenda nilikuwa namwambia Ommy, hata nilivyokuwa Kisarawe nilikuwa naongea na mkurugenzi kwamba we have to be a safe haven for young people.
Oh yeah.
Kwamba sisi ni viongozi, tuwe ni daraja kuwasaidia wao kufanikisha maono yao hata kwa udogo wake.
Very true. Very true. Very true. Very true.
Na the same tutaendelea kukifanya Temeke. Vijana kama wana mawazo, wanahitaji msaada wote, sisi ni sehemu ya serikali, tumeaminiwa, tumepewa hii dhamana, tutaitetea, tuko pamoja nao.
Oh yeah. Right.
Tuko pamoja na yeye pia Ommy.
Kizazi sana. Ushindi ni mwingi.
Kuna Ommy wawili. Very confusing.
Nimewambia hapa
Ni yupi sasa?
huyu lakini Ommy mdogo Lil Ommy.
Lil. Lakini ni the MVP, the king of interviews, you feel me? My brother, umekuwepo na BSS muda mrefu sana.
Jamani.
Na kipindi chote hichi hapa kulikuwa kuna maneno mengi yalikuwa yanakuja kwenu judges pale ambapo mnaonekana